Jua kesho yake. Angalia kitabu cha Luka Mtakatifu. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12. Nakwenda kwa haraka kidogo kwa sababu leo ni Jumapili, sio semina. Kwa hiyo nakupitisha kwa dakika chache kidogo kidogo. Roho Mtakatifu akusaidie kudaka alichokusudia udake. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari ule wa 15. 12 mstari ule wa 15. 12 mstari wa 15. Luka Mtakatifu sura ile ya 12 mstari ule wa 15. Anasema hivi: akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Uzima wa mtu, maisha ya mwanadamu hayako kwenye vitu alivyo navyo, ila yako mikononi mwa Mungu aliyemuumba. Sasa ukilijua hilo, utaishi maisha ambayo yanaendana na namna ambavyo Mungu anataka. Hutaishi holela, yaani hutaishi kiholela, kwa sababu utajua uzima wangu hauko au hautokani na vitu nilivyo navyo, ila uko mikononi mwa Mungu. Na ukilijua hilo, kumwabudu Mungu hausubiri kuhamasishwa, ila kwa miguu yako utakuja, kwa sababu unajua uzima wangu uko miguuni, mikononi, kwenye maisha ya Mungu aliye hai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa namna hiyo hutasubiri kuhamasishwa kuja kumwabudu Mungu. Hutasubiri kuhamasishwa, ila utakuja kwa sababu tu unajua uzima wako uko mikononi mwa Mungu. Angalia kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari ule wa nataka nisome ule wa 20. Some ule wa 20. Ngoja nisome na kwanza wa 19. Alafu nitasoma na ule wa 20. Anasema, kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyo kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mtu mmoja yuko hapa anaitwa tajiri, na alikuwa na uwezo, lakini msimu wa mazao ulipofika alilima shamba. Alipolima shamba, lile shamba likazaa sana, likazaa sana, kiasi cha kwamba ghala zake zilikuwa haziwezi kumudu kubeba tena. Zilikuwa haziwezi. Kwa hiyo akabomoa zile ghala, akapanua ili aweze kuweza kuweka tena mazao mengine. Akapanua, akajenga upya, akaweka yale mazao. Amemaliza kuyaweka, alafu alipomaliza akakaa pale akaiangalia ile kazi yake. Akasema hii kazi ni njema sana. Akasema vitu vyote hivi nimejiwekea. Akasema akaiambia nafsi yake. Akasema nafsi yako sasa tulia, ule, unywe, ufurahie. Amemaliza kazi yake yote. Cheki kinachotokea. Cheki kinachotokea. Ule mstari wa 20. Ule mstari wa 20. Nimekusomea ule wa 19. Cheki ule mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimesema maisha ya mwanadamu, maisha yako hayako au hayasababishwi na vitu ulivyo navyo, ila yako mikononi mwa Mungu. Ndio maana nikakupitisha kwa utajiri hapa. Alipomaliza akasema, ee nafsi yangu tulia hapa, tulia hapa, kula, kunywa, furahia. Alafu sio mtu hata kidogo, haikuwepo. Kwa hiyo yeye ameona ni nguvu zake, ameona ni ujanja wake, ameona ni namna ambavyo aliweza mwenyewe kutunza hilo shamba likazaa. Aliona ni mwenyewe. Ndio maana anasema sasa furahia, upumzike, ule upate raha. Sasa Mungu anamsemesha, Mungu mwenyewe anamsemesha, anasema mpumbavu wewe, mpumbavu wewe. Na ukisogea hapo mbele anamuuliza, anasema okay, hivi vitu vyote ulivyojiwekea sawa, umeshaviweka na roho yako inahitajika usiku huu. Okay, hivi vitu vitakuwa vya nani? Rafiki yangu mmoja alinunua suti. Aliponunua suti akaniambia, Mteule, nimenunua suti nzuri ya gharama. Ambia sawa. Akaivaa.
Alipovaa umeona kasuti kalipo kazuri, naambia kwa kweli umependeza. Umependeza. Ananiambia safi. Kila tukio tulilokuwa tunakwenda anavaa kale kasuti. Kila tukienda tukikutana, nikikutana naye mahali tu kwenye matukio makubwa makubwa anako kale kasuti. Mara mbili, mara tatu, mara nne. Nikashindwa kuvumilia. Nikamwambia rafiki, kwani ndio umeona haka tu? Akaniambia mteule, wewe acha tu. Wacha nikavae kwa sababu nikifa watanivalisha haka, watanivalisha kingine. Kwa hiyo wacha nikapigize mwenyewe. Kwa hiyo nikavaa kila siku. Nikifa watanivalisha haya yaliyoishaisha. Haka kapya watabaki nako. Sasa wacha nikapige niko hai. Nikamwambia unajidanganya. Anasema hivi vitu vyote Mungu anamuuliza yule tajiri. Anasema hivi vitu vyote umejiwekea. Sawa, ghala limejaa ni sawa. Okay. Ni vya nani ukiondoka? Ni nani atakayebaki? Maana anataka kumsemesha huyu mtu abadilishe namna ya mtazamo wake. Asiweke imani kwenye vitu bali aweke imani kwa Mungu aliye hai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Imani ikae kwa Mungu, na imani ikikaa kwa Mungu utaona vile ulivyo navyo ni vya Mungu. Kwa hiyo tunapompelekea tunarudisha sehemu ya vile alivyotupa. Na ndio maana Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema vitu vyote ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu na kila kitu ni mali ya Bwana. Unawezaje kusema leo hiki ni cha kwangu? Kama akili ziko sawa sawa gorofani, lazima utamrudishia. Kwa nini? Kwa sababu unajua atanipa tena. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Usijidanganye. Haya maisha sio ya kujidanganya, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Yeye ndiye pekee anayeweza kuona sirini mwetu. Ndiye pekee anayeweza kuona siri. Na alitumia hekima kubwa sana kuficha mawazo ya mwanadamu. Angeyaweka wazi tukajua namna huyu anachokuwazia na huyu anachokuwazia, maisha yangekuwaje? Huyo uliyekaa naye hapo ukajua anakuwazia nini? Umekaa na mke wako ukajua mke wako anakuwazia nini? Haya maisha yangekuwaje? Lakini akaweka hekima, akaficha hiyo. Ili maisha yaweze kuendelea. Haya mawazo ngoja niyafiche ndani ya mtu. Akisema ndio yatakapojulikana. Maisha ya mwanadamu hayako kwenye vitu vingi alivyo navyo, ila yako mikononi mwa Mungu. Haleluya. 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 Na ndio maana leo tunaposema tutatoa fungu la kumi, hakuna mwanadamu yoyote mwenye ujanja wa kuiba fungu la kumi, ila kuna tofauti ya kutoa fungu la kumi. Kuna anayetoa kwa hiari yake fungu la kumi, lakini kuna anayetoa kwa lazima fungu la kumi. Huo ni utaratibu wa Mungu, ndivyo alivyoweka, na hautabadilika. Ameweka namna hiyo, huwezi kubadilisha. Na ni sadaka tofauti kabisa, tofauti kabisa, kwa sababu kibiblia ndiyo sadaka pekee yenye maelekezo utoeje, lakini iende nani na ifanye nini. Ndio sadaka pekee. Hakuna sadaka nyingine yenye maelekezo namna hiyo. Ndio sadaka pekee. Na fungu la kumi ni hesabu. Yako mafundisho ya kishamba huku duniani, anasema ili uonekane imani yako imekuwa, toa 5 ya 10. Wewe unafikiri Mungu alikuwa amelala aliposema moja ya 10? Kuna mafundisho yako huku yanapita yako dhaifu sana, kwa sababu yanataka kutuondoa kwenye misingi ya neno la Bwana. Kwa sababu yeye amesema ni 1 ya 10. Wengine wanasema ili imani yako iwe imekuwa kwenda wapi? Ni 1 ya 10 ndiye anayoitaka. Kwa nini? Anajua maisha ya mwanadamu yalivyo. Anajua. Pamoja na kwamba ukitoa 1 ya 10 zile 90 bado sio za kwako, ila amekupa kwa sababu anajua maisha ulio nayo yanahitaji hiyo 90. Ndio maana anasema lete 1 ya 10. Hakuna mtu anaweza kumwibia Mungu, hayuko. Kwenye Malaki anasema nyinyi ni majizi mmeniibia. Lakini hakuna anaweza kumwibia Mungu. Utatoa tu. Kwa sababu usipoleta madhabahuni ili upokee baraka, kuna mlango utafunguka, utazitoa tu. Utashangaa tu zimetoka. Lakini ni nini? Ni fungu la 10. Kwa sababu Mungu haibiwi. Haibiwi kodi yake, haibiwi. Usijidanganye, Mungu hadhihakiwi. Watu wengi sana tumeshindwa kusogea mahali kwa sababu ya neno moja dogo tu, watanionaje? Neno dogo tu, watanionaje? Kwa hiyo kuna vitu tumeshindwa kuvifanya, na saa nyingine ni vitu vyenye hela kabisa, lakini tumeshindwa kuvifanya kwa sababu tunauliza tu, watanionaje? Kwa hiyo kwa namna hiyo tumebaki hapo.
Usijidanganye. Usijidanganye. Kuna wimbo mmoja tunaimba hapa, ule 372. Lile beti la tatu anasema, wakatai waepuke wanao kudanganya, ila we kuokoka. Oh, njoo upesi, fika kwa Bwana. Mwimbaji anasema wakatae, manake wapo. Lakini anasema waepuke, manake wako hapa. Lakini mwisho anasema ni wajinga. Manake kuna watu wanaoweza kuhusika kukudanganya. Wapo wanaoweza kuhusika kukudanganya, kukupa taarifa zisizo sahihi kwa sababu zimetoka kwa mtu asiye sahihi. Kwa sababu ukipata taarifa isiyo sahihi, uwe na hakika na mtu sio sahihi. Kwa hiyo kwa namna hiyo hizo taarifa zinaweza kukupotosha. Na ndio maana anasema watakupotosha. Sasa analeta ushauri hapa, anasema wakatae, ni wajinga. Ni wajinga, wakatae. Na ndio maana kwenye swala la sadaka wakati mwingi hatushirikishani. Ni vile Mungu amekusemesha huko ndani unaamua. Lakini kuna wakati ukishirikisha hata jirani yako, kuna neno anaweza kuliachilia, kiu ya kutoa hiyo sadaka ikakatika. Kwa nini? Umeruhusu. Mungu anapendeza ambao wako tayari mioyo yao kuileta kwa Bwana. Mioyo yao kuileta kwa Bwana. Na ndio maana tumekuja hapa, sio kwa mtu. Kila mtu ameacha nyumba yake, ameacha kitanda chake. Tumekuja hapa ni kwa sababu hapa ndiko Mungu anakoishi. Tunaamini hivyo, na hakuna tangazo mahali popote kwamba amesafiri, yuko hapa. Kwa kama tumekuja kwake, lazima tuiachie mioyo yetu. Na Mungu anaitazama mioyo yetu kupitia sadaka. Ndivyo anavyosema kwenye Mathayo 6:21. Anasema hazina ya mtu itakapokuwepo ndiko na moyo wake utakapokuwepo. Kwa hiyo anaitazama ile mioyo, anatazama imeandikwa kitu gani ile mioyo. Huyu mtu anataka nini? Inawezekana wiki iliyopita amepita kwenye magumu fulani. Okay, ameambatanisha na nini kwenye hii sadaka? Amesema kitu gani? Ili niweze kuona ndani yake. Zaburi ile ya 14 mstari wa 2 anasema Mungu anawachungulia wanadamu duniani aone mwenye akili amtafutaye Bwana. Kwa Mungu anapoangalia huku chini anatazama, anasema okay, huyu mtu anahitaji kuvuka hapa, anahitaji kuvuka hapa, kwa sababu umekuja na moyo umeuleta, anauona. Kwa hiyo anakuwa tayari kukujibu kwa sababu ameona ulichoambatanisha na sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa tunapokuja lazima tuje na mioyo ambayo inakuja kwa Bwana. Unapoanza kujiandaa kuja kanisani, lazima umwambie Mungu, leo nataka unisemeshe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua kuna watu wanakuja huko kanisani, wanakuja kuhesabiwa tu. Jumapili tukisema waliosali hapo walikuwa 400, na mimi nilikuwemo. Lakini inakusaidia nini? Inakusaidia kitu gani? Kwa lazima tuje kwa Bwana tukijua yeye anatuwazia mema. Haleluya. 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 Yohana 20 ile Mathayo 28. Mathayo mtakatifu sura 28 ule mstari wa 20 anasema hivi: nitakuwa pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake Mungu anaahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa hizo siku alizokupa kuishi hapa duniani. Na mimi asubuhi ya leo niko hapa kukuhakikishia ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi unapita kwenye magumu ya namna gani, haijalishi unapita mahali ambapo umedharaulika, yuko pamoja na wewe asubuhi ya leo. Yuko pamoja na wewe, usiogope, ameahidi yuko pamoja na wewe. Haleluya! Yuko pamoja na wewe. Ahadi yake haibadiliki. Yuko pamoja na wewe. Kama una miguu, simama. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, o nawe, we Bwana,
Nataka
Mwambie Mungu nirehemu pale ambapo nimekwenda kwa udhaifu. Lakini nataka tumuombe Mungu kwa ajili ya Jumatatu, wiki inayoanza. Tumekuja hapa ili tupate nguvu mpya kwa kuambatana na wiki yetu inayoanza Jumatatu. Kwa hiyo kwa dakika chache hapa nataka tuende mbele za Bwana. Usinyamaze. Ombea juu ya uchumi wako, ombea juu ya familia yako, usinyamaze. Na baada ya hapo ajenda inayofuata. Nataka kusema nawe.
Nawe.
Baba, katika damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, watoto wako asubuhi ya leo tumesogea kwenye madhabahu yako Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo umetusemesha ya kwamba tunazo kila aina ya kujidanganya katikati ya maisha yetu, tukifikiri tunaweza wenyewe, lakini unasema kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari ule wa 3 ya kwamba pasipo Yesu hakuna kilichofanyika, pasipo Yesu hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo tusijidanganye, hatuwezi kufanya pasipo wewe unayetuwezesha kufanya. Kwa damu ya Yesu Kristo twaja kwa toba mbele zako, uturehemu na kutusamehe. Tumekutenda dhambi Yesu, tumekutenda dhambi Yesu, penye kukusudia na pasipo kukusudia, na kwa namna hiyo tumekwama mahali, kwa namna hiyo tumekwama mahali, tumekwama mahali. Tunahitaji upenyo utokao kwako. Ndio maana twaja kwa toba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana twaja kwa toba, uturehemu na kutusamehe. Ofisini kwetu kumekuwa shida, kumekuwa na vita imenyanyuka kwenye kila aina ya vipato vyetu, kumenyanyuka vita. Yesu, tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba toba kwa damu ya Yesu, tunaomba toba kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, uturehemu na kutusamehe, uturehemu na kutusamehe katika damu ya Yesu Kristo. Unasema kwenye Isaya 53 ule mstari wa 6 ya kwamba sisi tu kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amekwenda njia yake mwenyewe. Yesu, hizo njia zina miiba, hizo njia zina bamzi, hizo njia Yesu hazitupi upenyo tulizoziendea wenyewe. Tumerudi kwako Bwana, tumerudi kwako Bwana, tumerudi kwako Bwana, uturehemu na kutusamehe katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya wiki iliyoisha ambayo tunaimaliza leo, lakini Wanandoa ni wale ambao wana wachumba, kuwa na mchumba haimaanishi ndiyo ndoa, lakini tunaweza.